Niwahakikishie kwa namna mlivyo sasa mnapofanya biashara, lazima mshukuru serikali. Imesema watu wapate riziki. Hamko katika mpango, hamko katika mpango, lakini tunasema tunaanzia wapi kwanza? Mmenielewa? Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inawajali wafanyabiashara wadogo wadogo, na nataka niwahakikishia hata kikao cha baraza la wafanyabiashara machinga mliwakilisha, inaonyesha namna ambavyo Mama Samia Suluhu Hassan anatambua wamachinga Tanzania. Hivi tu mlivyo, tulitaka tuje tuseme mbona hapo pana wazi, acheni njia hapo, watu wataenda wapi? Kwa kuanzia unafanya nini? Ndio maana tumewaacha kwanza, ili tuje na solution kwamba tunaposema hapa pawe hivi tutapelekwa wapi. Lakini linapokuja swala la usalama, hilo halihitaji subira, hatujui saa wala muda. Hapa msingekuwa na malalamiko. Hii ni njia ya watu wa kupita kwa miguu. Uongo kweli? Hili hatulioni, hatuoni kwamba watu wanagongwa hapa. Nikisema hapa na mkurugenzi wa UDART atasema watu hawagongwi hapa, lakini kwa sababu watu wote wanatembea kwenye barabara, eneo la watu kutembea njia za miguu hazipo. Hilo nalo linahitaji tuseme kwamba basi hamna serikali. Na kazi yangu ikitokea maafa akagongwa watu 20 hapa, nitajibu nini? Umeelewa? Kwa hiyo huwezi wewe ukachukua haki ya mwenzako. Leo hii tuseme haki ya watembea kwa miguu imeondolewa hapa. Uongo kweli? Wanatembea wapi? Wanapita barabarani. Kwa hiyo nataka niwaambie, nimekuja hapa sijaja kutoa tamko kama wamachinga wote ondokeni hapa. Nimekuja la kwanza, nataka road reserve hizi. Lusinde, mkuu wa wilaya, kutaneni hao walioko kwenye road reserve, tunafanyaje? Umeelewa? Nyie mlioko hapa, nitataka hapa pawe wazi, kule kuwe wazi, lakini hawa watu wanakwenda kufanya biashara wapi? Lazima kamati yenu ikae na mkuu wa wilaya, tutafute hao majibu. Lakini kingine, tunao uwezo mkakaa mkapanga, tuna mitaa mingi, tukaa tunasema leo tunafunga mtaa huu, watu watafanya biashara, mtaa unafungwa. Njia za wapita kwa miguu ziwe wazi. Sije akasema mbona umewaambia hapa tu wengine Dar es Salaam. Njia za wapita kwa miguu ziwe. Kama huko vijana pale umewazuia watu njia, huko CBE umewazuia watu njia, lazima mpishe njia, lakini mwaratibu. Baada ya hapo tunawapeleka wapi? Lakini pia tutaanza kuhakiki na vile vitambulisho, kwa sababu kuna watu, nendeni pale CBE, mtu ana kitambulisho, ana duka la jumla, ana shehena ya maji, ana soda, hamjaona? Ana mtaji zaidi ya milioni 10, ana kitambulisho na bado amezuia njia. Serikali hii inawapenda, lakini tuheshimu sheria kwa ajili yetu, tusije tukaminya na haki za watu wengine. Jumatatu usiku wa jana hujawahi kujificha bwana, au sio? Leo endeleeni, lakini tuchukue tahadhari. Kila Jumatatu wanakaa wanakuja na mpango ambao utatupa mwelekeo wetu. Njia hizi zote zibaki wazi.